A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa njema ni za Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu mzima, na biidhnillahi lkarim, huyo ndio Mungu ambaye ameumba kila kitu, akatuumba mimi na wewe, na ndiye ambaye anayetuletea riziki za kila siku. Hakuna isipokuwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na chochote kile ambacho kinachotupata sisi basi ni wajibu kumwelekea yeye, na hatupaswi sisi kumwelekea asiyekuwa Mungu, kwa sababu si katika maagizo mazuri ya kidini haswa ya kimungu. Biidhnillahi alkarim, katika siku hii ya leo insha Allah tunakwenda kulitazama jina la Alqawiyu. Jina hili kwanza kabisa uzito wake ni 116. Tukianza qaf, tunakuja wau, tunakuja ye, jumla tunapata 116. Lakini vile vile ifahamike wazi ya kwamba jina hili limetajwa ndani ya Qur'ani katika aya ya 22, katika sura ya 22 aya nambari 40, pale aliposema Mwenyezi Mungu, inna Allaha laqawiyyun aziz. Sasa hapa ndipo palipotajwa jina hili la Allah ambalo ni Alqawiyu, na jina hili maana yake ni mwenye nguvu, ikiwa na maana kwamba mshinda wa yote na wala hashindwi na chochote chenye kushindana. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wakati huo, hebu twende tukatazame kazi za hili jina la Alqawiyu, tukatazame kazi zake ni zipi. Lakini kabla ya kwenda kutazama kazi zake, na kuomba wewe ambaye bado hauja subscribe katika chaneli yetu, bonyeza alama ya kusubscribe, bonyeza kengele ili uweze kupata notification mbalimbali za mada zetu tunazozifanya, ili mradi uweze kuwa ni mdau, ni mwanachuo wa chuo chetu cha Turiyu TV. Hii tena tunaweka kuwa sasa ni chuo cha kukufundisha wewe tiba pamoja na dua. Lakini vile vile naomba niweke ombi letu kabla ya kumaliza kazi kwamba ombi letu bado tunaliweka pale pale kwa wadau wasikilizaji. Hichi sasa kimekuwa ni chuo chenu. Tumesema tunao ujenzi wetu wa studio, mbali na kwamba bado tunatamani kuweza kupata zile kamera ambazo tumeziomba, laptop pamoja na vifaa vya kurekodia. Kwa yoyote atakayeweza, insha Allah tuko tayari kupokea, lakini bado tena tunatoa ombi kwa yoyote atakayefanikiwa kuweza kutupatia nondo, basi inshallah tutapokea. Tunahitaji tupate nondo 20 na pia vile vile tupate mifuko kuanzia makisio ni 17 mpaka 18, inshallah tuweze kupata mifuko ya simenti. Sasa nondo moja inauzwa 23,500, ambapo pia simenti moja inauzwa shilingi 17,500. 23,500 Kikenya ni sawasawa na 1,200 ambayo ndio sawa na nondo moja kwa hapa kwetu. Lakini Kikenya pia vile vile hii nini wanaita hii cement. Cement inakuwa ni ngapi? Subhanallah, ni 800 sijui na ngapi hapo cement. Cement inakuwa ni 878. Kwa hiyo kama uko Kenya, basi endapo utatamani kutoa, basi unatoa 878, utakuwa umetuwezesha kupata simenti moja. Kama unataka nondo, basi ukitoa 1,200 utakuwa umetuwezesha kupata nondo. Na wallahi ukiliwezesha hili, basi kituo hichi kadri kinavyokuwa kinaweza kurusha matangazo yake ya kheri na baraka, na wallahi na wewe utakuwa unalipwa thawabu zako kwa watu watakavyokuwa wanajifunza zile elimu. Lakini mbali na hilo, pia tutakufanyia dua kwa yoyote yule ambaye atakayetoa mchango wake kwa ajili ya hilo. Hata ukitoa nondo moja pia tutakufanyia dua, ukitoa simenti moja tutakufanyia dua. Maana yake Utatutumia gharama ya hicho unachotaka kukifanya kupitia katika namba yetu ya simu, halafu utatutumia na majina yako kwa ajili ya kukuweka katika dua ambayo tutakayoifanya. Kwa uwezo wa Allah mambo yatakwenda safi na salama, na tutakufanyia kheri za dua kumlilia Mungu kwamba ya Rabbi, mja wako amelifanya jambo lako la kukidhi kusaidia kituo chako ambacho kinakwenda kurusha matangazo ya kuyarusha majina yako pamoja na kurusha Qur'ani yako na mambo ya kheri insha Allah. Kwa hiyo hilo tunalifikisha kwenu, tunategemea mtakuwa mko sawa katika hilo na mtaweza kusaidia hilo insha Allah. Tuliache kwenu. Tunarudi sasa kwa nambari yetu ya simu ni 0713 52 19 44. Aidha tu kwa watu waliokuwa nje ya nchi wataanza na +255 713 521944. Hii namba utatupata katika simu ya kawaida na pia utatupata katika WhatsApp. Sasa tunarudi katika kazi la jina la Al-Qawiyu. Hebu naomba sikiliza kwa umakini sana ilmu hii alafu iweze kukufaidisha. Yoyote atakayepatwa na udhaifu mwilini mwake, kama vile mwili kuwa dhaifu, pia mwili kulegea, tena mwili unalegea bila ya kuwa na ugonjwa wowote, au kuishiwa na nguvu ghafla katika utendaji wa shughuli zako, na pia mbaya zaidi kwa mwanamme au mwanaume kuishiwa na nguvu za kiume na mpaka kupelekea kushindwa kufanya jimai ipasavyo baina yako wewe na mkeo. Sasa mtu huyu basi anatakiwa afanye kujihusisha kusoma jina hili, na nataka nikwambie kitu hapo katika kuishiwa na nguvu. Wapo watu wanaweza wakajiuliza, hivi inakuwaje nikasoma tu jina nikasoma dua alafu nikawa na nguvu? Kwani nguvu si zinatafutwa kupitia labda mazoezi na kitu kadha wa kadha, labda chakula ambacho kinakuwa kinajenga mwili, kinaleta afya katika mwili. Nataka nikwambie kwamba watu wengi wanapoteza nguvu zao na kupoteza afya zao, sio tu kwa sababu eti labda kuna changamoto ya maradhi katika miili yao. Kuna wapo watu wanakwenda mahospitali na wanapima kila ugonjwa na hawaonekani wakiwa na ugonjwa wowote, lakini wao wanaumwa. Yaani mtu anapima malaria, typhoid, sijui pressure, kila kitu yuko sawa, na watu hawaoni ugonjwa, lakini unaumwa na unapoteza nguvu, unakuwa hauna ile nguvu special inayostahiki, hauna nguvu nzuri. Sasa ninachotaka nikwambie, hebu tumia jina hili, kwa sababu unaweza ukapoteza afya yako kwa sababu ya ushirikina. Unaweza ukapoteza mwelekeo wa nguvu za mwili wako kwa sababu ya ushirikina, na hata baadhi ya watu wanakosa nguvu za kiume kwa sababu ya ushirikina. Mtu anakwenda kwa watu, anapewa kila aina ya dawa ya nguvu za kiume, anakula dawa na dawa na dawa na dawa na dawa, na mpaka inafikia hatua anakuwa hawaamini tena madaktari na kuona kila dokta sasa hivi ni mwongo na kujiona kwamba hakuna dawa hizi, tunadanganyana. Lakini kiukweli si kweli, bali inawezekana wewe ukosefu wa nguvu zako pengine hata za kiume imesababishwa na ushirikina, mashaitani, uchawi. Sasa endapo utakuwa uko hivyo, basi nenda kaitafute nguvu nyingine special nzuri inayostahiki kusimama kwako kwa kutumia jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utasoma ipasavyo. Soma jina hili mara 116 kama ilivyokuwa idadi yake, lakini jina hili utalisoma kila siku baada ya kuswali salati subhi. Hakikisha ukiswali subhi utalisoma jina hili mara 116. Hivyo utasoma jina hili tena kwa kutumia ya Qawiyu mara 116. Ya Qawiyu, ya Qawiyu, ya Qawiyu, ya Qawiyu, ya Qawiyu, ya Qawiyu mara 116. Na baada ya hapo pia utamsalia Mtume mara 116, lakini 116 utasoma ya Qawiyu, 116 utamswalia Mtume.
Kama utatamani kufupisha utatumia mara 11 kumswalia Mtume, lakini itapendeza zaidi kama utakwenda 116 ya Qawiyu na ukamsalia Mtume pia mara 116. Biidhnillahi alkarim, walillahi alhamdu, utakuwa na nguvu nyingi kabisa za kutosha zisizokuwa na mashaka kabisa kwa uwezo wa Allah. Tena utakuwa unafanya hivyo kila siku baada ya swala ya subhi. Yaani ukimaliza tu kuswali swala ya subhi, basi utakaa pembeni na tasbihi yako, utakuwa ukifanya zoezi hili la ya Qawiyu, na vile vile utamsalia Mtume Muhammad sallallahu wa alayhi wasallam. Kwa kuyafanya hayo biidhnillahi alkarim, kuna uwezekano ukawa hutohangaika kutafuta dawa yoyote, pengine hutohangaika kutafuta dawa yoyote, ikawa ni kheri kwako wewe. Lakini masharti mengine ya hichi utakachokifanya, hakikisha kwamba unakunywa maji ya kutosha kila siku. Kunywa maji mengi wakati unasoma dua hii. Dua hii inaambatana na maji mengi. Inafaa zaidi kama dua hii utaisoma ukiwa na maji yako katika chupa, alafu ukayapuliza yale maji, alafu kisha maji yale ukanywa, na si mengine bali maji hayo yawe ni kiasi angalau cha uwezo wa lita 3, na uhakikishe katika haya maji basi utayamaliza, iwe utamaliza pale pale, iwe baadaye, iwe vipi, ili mradi tu siku nzima isipite yale maji uwe umekwisha yamaliza. Hii ni bora zaidi kuliko kusoma hivi hivi. Sasa insha Allah, nafikiri bila ya shaka maji yale utakapoyasomea yanaingia ndani ya mwili, ukinywa yanakwenda kusafisha safisha zile sumu za kishirikina na uchawi na kuzitoa kwa njia ya kubaul, kwa njia ya mkojo. Kwa hiyo insha Allah, ndugu zangu, naomba tutumie sana jina hili la ya Qawiyu kuweza kutuletea nguvu, lakini pia sio nguvu tu za mwili kama kawaida, hata nguvu za kiume. Sasa hapo nafikiri utakuwa umenielewa vizuri, maana kuna mtu mwingine anaweza kajiuliza, hivi nguvu za kiume zinapatikana vipi kwa kisomo tu? Nguvu si zinakuja kwa chakula nini, ukala kile chakula chenye kujenga zile nguvu na kujenga afya. Nataka nikwambie utakula na utakula na utakula, na wapo watu wanakula sana hivyo vyakula vyenye kujenga afya, lakini hawapati hizo nguvu za kiume kwa sababu ndani ya miili yao kuna mitihani na kuna matatizo ya kishirikina, uchawi, mazahma, majini wanakuharibia mambo hayo. Kwa hiyo ukifanya hivyo ya Qawiyu, maana yake qawiyu, unatengeneza ile kuwa katika mwili. Kuwa yako unayoitengeneza kupitia jina hili, lile jina linakuja na nguvu, linakwenda kuvuruga vuruga na kumkandamiza na kuua ua kabisa ile nguvu ya kichawi, alafu ile nguvu ya jina la Allah inakwenda kutawala katika mwili wako. Hapo unakuwa strong, unakuwa na nguvu, unakuwa na power kubwa. Jina hili wapende kulitumia watu wa michezo, wacheza mpira kutengeneza nguvu. Jina hili pia watumie watu wa masumbwi kutengeneza nguvu. Inawezekana watu wakakuona una nguvu sana mpaka wakaenda kukufanyia vipimo, pengine wakawa na wasiwasi na wewe, labda kuna madawa unatumia, lakini wakaenda kufanya vipimo na wakakuta huna chochote unachotumia, lakini kumbe wangekupima kwa vipimo vya Allah, basi wangekukuta unatumia jina la Allah. Sasa hapo inategemea, wangekwambia labda uache kulitumia jina hilo, au wangekwambia uendelee zaidi na zaidi kulitumia jina hilo kwa sababu umejikurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo naomba tujitahidi sana kuweza kufanya hayo kwa uwezo wa Allah. Naamini kabisa mambo yatakuwa safi na mambo yatakuwa salama, na utabaki kuwa na nguvu yenye kueleweka, nguvu madhubuti, nguvu iliyokuwa safi na salama. Kwa jina hili lenyewe utendaji wake ni kama huo, nguvu, nguvu kwa kila kitu unachotaka kukifanya kuwa na nguvu. Endapo unafanya kazi, basi jitahidi kuwa na nguvu. Endapo unafanya chochote, jitahidi kutafuta nguvu ya mwili, lakini pia uweze kupata nguvu ya akili pia. Vile vile utendaji wako, akili yako iwe na nguvu, isiwe dhaifu. Kuna yupo mtu anaweza kaa na nguvu sana za mwili, lakini akili yake ikakosa nguvu, ikawa dhaifu, hawezi kufanya vitu kiakili inavyostahiki. Ana nguvu ya utendaji lakini hana akili, nguvu ya akili anakosa. Ndio pale utamkuta mtu kila kitu anataka atumie nguvu, mpaka kile ambako hakihitaji nguvu yeye anataka atumie nguvu na anafeli kwa kutumia nguvu yake. Sasa hebu jitahidi muombe Mwenyezi Mungu akupe nguvu ya mwili, Nguvu ya akili na nguvu pia ya afya. Yaani jina hili linabeba vitu vyote vitatu. Mungu atakufungulia nguvu ya akili yako, lakini pia Mungu atakupa nguvu ya mwili wako, lakini pia Mungu atakupa nguvu ya afya yako, lakini pia Allah kwa nguvu zote hizi ukizibeba, nguvu zote hizi ukizikusanya katika mwili wako, basi kama wewe ni mwanamume huwezi kukosa nguvu za kiume. Utatisha kama njaa ya asubuhi. Tena inawezekana ikafikia hatua hata wewe mwenzako akaanza kukushangaa na kujiuliza, bwana fulani umekuwaje? Mbona imekuwa tofauti? Mbona hauko kama vile unavyokuwaga siku zote? Na ukifanya maskhara ukakosa nguvu, inakuwa ni mtihani ndani ya nyumba. Tena uko na mkeo, alafu nguvu zako zikawa hafifu, basi inakuwa zahma, na unaweza ukakuta mambo mengine tena yakafanyika huko nje, kwa sababu mke anakuwa kila siku akiingia katika lile jambo anakuwa hana anachokipata zaidi ya na kwamba anakuwa ni kama anaona ni kama ni jambo tu ambalo ni lipolipo tu, yani halielewi hili jambo. Kiukweli unaweza ukamsababishia mkeo matatizo, na mke akiwa na imani ndogo anaweza akakusaliti, na mwisho wa siku akapata madhambi, na wewe pia ukapata madhambi, kwa sababu wewe ndio humfikishi pale sehemu ambapo anapostahiki kuweza kufika. Lakini madhambi yako utayapata pengine kwa sababu ya kuto kushindwa kujishughulikia. Hujishughulikii kutafuta ile namna ya kuweza kufika sehemu ambapo ulipokuwa unatakiwa kufika. Kwa hiyo ili uweze kufika kisawasawa, tafuta nguvu kwa kutumia njia mbalimbali, na insha Allah kwa uwezo wa Allah, hii tumeielezea nguvu hii za mwili au nguvu za kiume kupitia dua, lakini pia tutakuja kueleza nguvu za kiume za kisayansi ambazo zinaweza zikapotea tu kupitia maradhi maradhi ambayo yamekusibu kwa muda mrefu ukapoteza nguvu. Insha Allah tutakuja kuelezea tiba zake za nguvu za kiume ni tiba gani. Ndani yake hapo kuna iliki, upate unga wa iliki, ndani yake kuna unga wa mdalasini, ndani yake kuna asali, kuna mambo mengi takriban kama 10 na zaidi. Tutakuja kuyaeleza na watu waweze kuyatumia wenyewe. Hili ni darsa na hii ni madrasa ya kufundisha ilmu ya tiba. Ilmu hii tutakuja kuifundisha kila mtu apate kujua mwenyewe, ili mradi akajifanyie mwenyewe, sio kwenda madukani kila siku kuuziwa dawa za nguvu za kiume, msaada hazina. Tunakwenda kusoma dawa za nguvu za kiume kupitia Mtume, kupitia wana wa chuoni waliomsoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inshallah, naomba sasa kufikia hapo ni kuombe wewe ambaye bado haujasubscribe katika chaneli yetu, nenda ukabonyeze alama ya kusubscribe katika chaneli yetu, lakini pia vile vile ushare video zetu na wenzako wapate kuona, wapate faida. Lakini sio kushare tu peke yake, bali ucomment kwa ajili ya kututia moyo na kututia nguvu ya kuendelea kufanya vipindi hivi. Lakini pia sio hivyo tu peke yake, bali pia utuombee dua, ili mradi Mwenyezi Mungu aendelee kutupa afya iliyokuwa safi na salama, ili vipindi vyetu visipoe, viendelee kuja kila siku insha Allah. Kwa uwezo wa Allah naamini hilo litawezekana. Lakini pia wanaoweza kutupa kampani ya cement tunawaruhusu, wanaoweza kutupa kampani ya nondo tunawaruhusu, lakini pia wanaoweza kutupa vifaa vya kurekodia pia tunawapokea insha Allah. Kufikia hapo ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Maalim Muhammad Kundian Anko K, lakini pia vile vile almaruf At-Turiyu. Niseme tu kwamba wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.